Tukiwa tumebakiza siku chache kumaliza mwaka 2022 na kukaribisha mwaka 2023, kuna mengi nilitamani kukujuza, hasa matukio makubwa matano yaliyotokea mkoani Kigoma mwaka 2022. Kuna matukio mengi yalitokea Kigoma kwa mwaka huu wa 2022, mengine yakiwa kuhuzunisha. Ripota wa AyoTV kutokea Kigoma, Ali Dreams TZA, kakusanya matukio haya yaliyotokea nyuma na kuyapa namba 1 hadi namba 5 kwa kuangalia ukubwa wa habari yenyewe. Tukio la kwanza la majonzi lilitokea usiku wa Julai 3 ya mwaka 2022 ambapo watu 6 wa familia moja katika kijiji cha Kiganza, wilaya ya Kigoma, waliuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia Julai 3 ya mwaka 2022, huku wauaji wakimwacha hai mtoto mchanga wa miezi 3 na kumjeruhi mtoto mwingine James Januari mwenye umri wa miaka 4, ambapo na yeye baadaye alifariki dunia na kuweka idadi ya watu wa familia moja kufariki kuwa 7. Kwa mujibu wa kaimu RPC wa Kigoma ACP Menrad Sindano, kwamba wauaji walitumia kitu chenye ncha kali kuwajeruhi wanafamilia hao sehemu mbalimbali za miili yao na kuwasababishia vifo.
Aidha, wauaji hao walimwacha mtoto mdogo manusura aitwa Agnes Januari, huyo ana miezi 3 tu akiwa hai. Hawa watu wote wameuawa wakiwa wamelala kwenye vitanda vyao. Kwa hiyo si mauaji ya mtu mmoja au wawili, kwa sababu ni vyumba vitatu vilivyohusika na mauaji. Yani ni miili, yani miili imekutwa kwenye vyumba vitatu. Kwa maana hiyo inatoa picha kabisa hawa watu aidha wamepatwa na umauti wakiwa wamesinzia kabisa, lakini vile vile ama wauaji hakuwa mtu mmoja.
Tukio namba 2 kwa mwaka 2022 kutokea Kigoma ni mwendelezo wa habari hiyo ya kwanza ya mauaji ya watu 7, ambapo Peter Morris mwenye umri wa miaka 33 alishikiliwa na jeshi la polisi Kigoma kwa tuhuma za kuhusika na vifo vya watu 7 vilivyotokea katika kijiji hicho cha Kiganza kwa sababu zinazotajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Katika sakata hilo, mkuu wa operation na mafunzo wa jeshi la polisi, kamishna wa polisi Liberatus Sabas, alithibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo baada ya siku 3 za uchunguzi juu ya tukio hilo lililotokea usiku wa Julai 3 ya mwaka 2022. Katika mahojiano na polisi, mtuhumiwa Peter Morris alidai ya kwamba kumtuhumu Januari Musa, ambaye naye alifariki katika tukio hilo, ya kuwa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wake na hivyo kupelekea kutenda tukio hilo.
Huyu tumejiridhisha bila ya shaka kwamba yeye ndiye aliyehusika na mauaji yale, yeye peke yake. Lakini pia vielelezo alivyovitumia katika kutekeleza mauaji yale navyo vimepatikana. Sababu ya mauaji haya ni wivu wa kimapenzi. Mtuhumiwa huyu alikuwa na mtuhumiwa marehemu Januari Musa, kwa majina mengine anaitwa Cheche Muha, miaka 35, Mkristo mkulima, ambaye pia naye ni mhanga kwenye mauaji yale, kwamba alikuwa anatembea na mke wake.
Bado katika mfululizo wa matukio matano yaliyotokea mkoani Kigoma katika kipindi cha mwaka 2022, ni kusogeze katika tukio namba 3 ambalo linadaiwa kutokea usiku wa Novemba 20 la watoto kunywa sumu na mama yao. Watoto wawili wenye umri wa mwaka 1 na 5 walifariki dunia na mwingine mwenye umri wa miaka 7 kunusurika kifo baada ya kudaiwa kulishwa sumu na mama yao aliyefahamika kwa jina la Christina Apolinali, kisha na yeye kunywa sumu katika mtaa wa Shede, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma. Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo ya Rufaa Maweni mkoani Kigoma, Dr. Stanley Binagi, alithibitisha vifo hivyo na kusema kwamba watoto hao walisadikiwa kupewa sumu ambayo ni dawa ya kutunzia mazao iliyojulikana kwa jina la tikitiki, huku chanzo cha tukio kikiwa bado hakijajulikana Ya kwamba kwa nini mama huyo aliamua kutenda hivyo. Jeshi la polisi lilifanikiwa kumshikilia mama yao mzazi, ambapo polisi Kigoma walifanya uchunguzi wao na kumpeleka mahakamani mama huyo, ambapo kesi iliendelea na taratibu za kimahakama kuchukuliwa.
Kwa sasa hivi tunamshikilia huyu mama kwa sababu ndio ili kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Mume wake tulimzuilia ile siku kwa ajili ya kuisaidia polisi uchunguzi wa awali, lakini baadaye tulimwachilia.
Nikujuze tu katika tukio nambari 4 ni habari iliyotokea Juni 2 ya mwaka 2022 juu ya kuhusu walimu wawili waliokamatwa na viungo vya binadamu kwenye gari, ikiwemo mguu wa binadamu na mbavu, ambapo katika tukio hilo watu 9 walishikiliwa na jeshi la polisi mkoani Kigoma kwa kosa la kukamatwa na viungo hivyo vya binadamu. Katika tukio hilo mganga wa kienyeji aitwaye Matayo Ndaheshimiwe, ambapo ni kati ya watuhumiwa 9 waliokamatwa katika tukio hilo kwa kesi ya kusafirisha viungo vya binadamu, yeye alihukumiwa miaka 10 jela. Nambari 5 ikitufungia hesabu za matukio matano yaliyotokea mkoani Kigoma katika mwaka wa 2022, huku tukiuaga na kukaribisha mwaka 2023, ni juu ya tukio ambalo lilitokea Juni 20 ya mwaka 2022, ambapo mtoto mchanga mwenye umri wa mwezi mmoja aliuawa baada ya kuvamiwa na kundi la nyani kutoka hifadhi ya taifa ya Gombe iliyopo wilayani Kigoma mkoani Kigoma. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP James Manyama alithibitisha tukio hilo ambalo lilitokea katika kijiji cha Mwamgongo kilichopo karibu na hifadhi, ambapo mama mzazi alinyang'anywa mtoto na kundi la nyani hao akiwa nyumbani kwake.
Kundi hilo baada ya kumvamia mwanamke huyu lilimtishia na hatimaye liliweza, nyani mmojawapo aliweza kumpora hicho kitoto kichanga na hivyo akaanza kukimbia naye porini. Mama mzazi huyo aliweza kupiga kelele kwa kuomba msaada, na wananchi walipofika kweli waliweza kuwafukuza nyani wale, lakini waliweza kumwokoa mtoto yule ambaye tayari alikuwa amejeruhiwa sehemu za kichwani na shingoni. Kwa bahati mbaya sana mtoto huyo amefariki dunia.
Haya ndio matukio matano makubwa ya kusikitisha yaliyotokea mkoani Kigoma na kuripotiwa na jeshi la polisi. Ali Dreams TZA ametufungia hesabu hii kutokea Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba. Tukutakie heri ya mwaka mpya 2023.